Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa na habari nyingine tena mpya, na hii bwana inamuhusu Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana, kiukweli amefanya mazito kweli kweli huko mtandaoni. Nadhani kila mtu anaelewa kwamba Harmonize hivi karibuni amekuwa akitrend, na sababu ya kutrend ni yeye kurudiana na Kajala.
We are gonna run the night away. Now we are one.
Ukiachana na issue ya Harmonize kutrend kwa sababu ya kurudiana na Kajala bwana, sababu nyingine ni kwamba Konde aliamua kufanya kazi mpya kabisa akiwa ameshirikiana na moja kati ya wasanii ambao wanapendwa kweli kweli hapa town. Hapa bwana namzungumzia Mbosso Khan. Kwa hiyo Konde bwana, kuna hiyo issue ya yeye kufanya kazi na Mbosso Khan, jambo ambalo kiukweli limewa impress na kuwa surprise watu wengi, na wengi sana wamefurahia swala hilo. Kwa hivyo basi moja kwa moja bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo vimefanya Harmonize amake headline na watu wamfuatilie kupitiliza baada ya yeye kuamua kufanya kazi inaitwa Leo na Mbosso. Sasa baada ya hapo bwana, wakati amerelease hizo kazi, akaamua pia kutangaza kwamba amerudiana na Kajala na Mixer kumvisha pete.
Focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself.
Kwa hiyo bwana, hiyo pia ikawa ni moja kati ya sababu zingine tena ambazo zimempelekea Harmonize kufanya trending, yani kutrend kupitiliza huko mtandaoni, na moja kwa moja bwana imepelekea Konde kufanya vizuri hata baada ya release ya zile kazi ambazo ameziachia. Kwa hivyo basi ni kwamba Harmonize nyimbo yake ya Leo ambayo amefanya na Mbosso imetoka ikiwa imetoka Disemba 26 mwaka uliopita 2025, ikiwa leo bwana ni 2026 tarehe 8, basi Harmonize tayari ameshafikisha views zaidi ya milioni 4 katika ukurasa wake wa YouTube baada tu ya kuachia kazi hiyo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Leo imefanya mabadiliko au imeonyesha mapinduzi makubwa kutokana na mapokezi makubwa na mazito ambayo imeipata. Kwa hiyo bwana, page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa bwana, kuna page amekuja ameandika kwamba bwana, Leo ya Harmonize na Mbosso yafikisha views milioni 4 ndani ya siku 10 tu. Harmonize ameendelea kuthibitisha nguvu ya mziki wake na mapenzi ya mashabiki baada ya wimbo wake wa Leo kufanikisha kufikisha views milioni 4 ndani ya siku 10 tu tangu kutolewa kwake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameandika kwa shukrani kwamba 4 millions within 10 days, thank you for your love and support.
Wanna feel the love. Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see.
Ujumbe huo bwana unaonyesha namna ambavyo alivyothamini mchango wa mashabiki wake, lakini pia vilevile mafanikio haya yamekuja wakati Leo ikiendelea kufanya vizuri kwenye chati na majukwaa ya kidigitali, ikisifiwa kwa ujumbe wake wa mapenzi ya dhati na ushirikiano wenye hisia nzito kati ya Harmonize na Mbosso. Kiasi ya kufikia views milioni 4 kwa muda mfupi inaonyesha kuwa wimbo huo umefanikiwa kuwagusa wasikilizaji wengi na kujenga mvuto mkubwa ndani na nje ya nchi ya Tanzania.
Dreaming of my whole life.
Lakini pia vile vile bwana, kwa mafanikio hayo Harmonize anaendelea kujiimarisha kama moja kati ya wasanii wenye ushawishi mkubwa kwenye Bongo Flava, huku Leo ikionekana kuwa ni miongoni mwa nyimbo zake zilizoanza kwa nguvu zaidi kwa kipindi hiki.
Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous.
Lakini ukiachana na hilo pia vile vile ni kwamba mafanikio ya ngoma hiyo ya Leo bwana imepelekea mpaka wadau mbalimbali wamekuja kulizungumza swala hilo, lakini pia story ambayo pia ina trend huko mtandaoni bwana ni kwamba baada ya mafanikio hayo ambayo Harmonize ameyapata, kuna wadau wanasema kwamba bwana, issue ya Diamond, yani issue ya Love Triangle ya Diamond, Idi Santos mdogo wake pamoja na Zuchu pamoja na yule mchepuko Rita wa Diamond, hii issue bwana, unaambiwa kwamba kuna watu wanasema kwamba ilikuwa ni kama vile imetengenezwa kwa lengo tu la kuhakikisha kwamba Diamond bwana anazima upepo wa Harmonize, kwa sababu inafahamika vyema kabisa kwamba Harmonize akirudiana na Kajala uoga wao ndo wanaiteka Instagram, yani wao pekee ndio wanaokuwa wanazungumziwa huko mitandaoni, yani habari ya mjini inakuwa ni Harmonize peke yake.
This is a long road we crave for a ray of sunshine.
Hususan akisharudiana na Kajala, umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini baada ya this time around, baada ya kurudiana bwana, ili tukaona pia huku upande wa pili Zuchu naye pia akaambia Zuchu, Rita pamoja na Idi Santos na Diamond wakaibua la kwao, na hata ile kiki ya Kajala kurudiana na Harmonize kama vile ikawa imepoteza mvuto.
Let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain.
Sasa hapa bwana, kuna page imekuja kulizungumzia suala hilo kwamba pamoja na hizo issue za upepo wa Harmonize na Kajala kurudiana kuzimwa, lakini still bado project za Harmonize zimepata mafanikio. Hapa wameandika kwamba bwana, huenda hii ni moja kati ya mbinu ya kivita kutoka kwa wasanii au kutoka kwa record label ya Diamond Wasafi kuzima trending ya Mzee Konde na pia vile vile kufanya mashabiki warudi kwenye hali ya kawaida. Unaambiwa kwamba bwana, issue ya Rita, Zuchu, Idi Santos na Diamond bwana, kuna watu wanasema kwamba imetengenezwa kwa lengo tu la kuhakikisha kwamba Harmonize na Kajala hawa trend.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna.
Lakini pia vile vile bwana MR Pimbi na yeye naye bwana akiwa kama moja kati ya wadau wakubwa sana wa mziki wa Bongo Flava, na yeye naye bwana amekuja kuzungumza jambo hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya mafanikio ya Harmonize katika wimbo wake huo ambao ameshirikiana na Mbosso unaokwenda kwa jina la Leo. MR Pimbi naye pia alikuwa na machache ya kuzungumza kuhusiana na success ambazo nyimbo hiyo ya Leo imeipata baada ya kuwa released.
I wanna see the world.
Guys, Harmonize bado ameendeleza ubabe, ameendeleza ubabe mbele ya Diamond Platnumz, mbele ya nguvu ya Gen Z Nay wa Mitego, mbele ya Toto Badi Marioo, eh? Ni ubabe wa hali ya juu. Amekataa kabisa kushuka namba moja Harmonize trending, amekataa, yani amegoma kushuka. Kiukweli hii combination ya Harmonize pamoja na Mbosso imekuwa ni kubwa na imeonyesha impact kubwa sana, kwa sababu Harmonize ametoa nyimbo almost mbili, almost tatu, lakini ngoma ambayo ina nguvu ni hii ngoma ya Leo. Sasa mpaka sasa bado Harmonize ameendelea kushikilia trending namba moja, na wimbo wa Inama wa kwake Zuchu pamoja na Diamond Platnumz bado umeendelea kusota trending namba mbili kwa kipindi kirefu sana. So pongezi kwa Harmonize, pongezi kwa Mbosso kwa kuweza kufanya ngoma kali na kubwa, na actually mimi naweza nikaona kwamba wimbo huu unaweza kukaa muda mrefu sana on trending, unaweza ukakaa zaidi hata ya mwezi kwa ninavyoona, kama wasanii wanaoendelea kutoa nyimbo zao hawata ongeza ubunifu ama kufanya kitu cha ziada, bado naona Harmonize ataendelea kuwasumbua trending namba moja kwa muda mrefu sana. Naitwa MR Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, ukweli usiopakwa rangi.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we.
Naam mtazamaji, so hayo yalikuwa ni maoni ya MR Pimbi. Ukiwa nawe pia kama mdau, weka maoni yako vile vile katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update.